Anataka kufanana na mkunga kambale, lakini huyu ni kamongo. Mheshimiwa Rais, huyu ni kamongo. Hizi ni aina za samaki wanaopatikana katika ziwa Victoria. Huyu ni kamongo, huyu ni sangara, ana kilo 45. Hapo alipo kilo 45. Mheshimiwa Rais, huyu ni sato, ana kilo 3. Lakini vile vile tunaye hilo bondo, tunaita mabondo. Hii ndio fish mouse. Kama unakumbuka Mheshimiwa Rais, ulipokwenda China tulisign mkataba juu ya biashara ya haya mabondo. Mheshimiwa Rais, hilo ni gramu 300. Bei yake ni 150,000. Gramu 300 ile pale. Mheshimiwa, inatoka katika tumbo la huyu hapa sangara. Lakini huyu sangara huyu mwenye kilo 45, ikiwa tutamchana hapa na kutoa bondo lake litakuwa kilo 6, mara mbili ya lile pale. Ndio Mheshimiwa Rais, yule ni gogogo anayefuata pale yule mdogo. Hao ni aina ya samaki ambao tayari wanapotea.
Kama
Ndio, ngogo.
Kapono.
Epono, sawa kabisa kwa upande wa kule pwani. Mheshimiwa Rais, sasa sangara huyu akiwa na bondo la namna ile la kilo 1 linafika mpaka shilingi 750,000. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunalilinda hili ziwa ipasavyo kabisa, ili kusudi tuhakikishe kwamba tunapata faida hii kubwa, kwa sababu huyu sangara mmoja anatoa items, anatoa vitu kama 12. Mheshimiwa Rais, la kwanza tutatoa steak, nyama ile ambayo ndio huwa tunaipeleka Ulaya na kwingineko, ambayo ndio inatuingizia mapato makubwa sana kama taifa. Lakini huyu sangara anatoa lile bondo. Lakini huyu sangara vile vipande vikikatwa katwa, wakati unavikatakata, ina maana kwamba vile vichipsi na vyenyewe ni biashara, vinaenda kuuzwa kama mabaki ya vyakula vya mifugo, na kichwa chake ni biashara peke yake separate ule, kwa maana ile skeleton ni biashara, hii ngozi yake ni biashara pia. Mheshimiwa Rais, huyu ana mafuta huku ndani, yale mafuta yanapelekwa peke yake na yenyewe ni biashara. Kwa hivyo sangara ni sana, na ndio maana sisi tuna kama wizara tunaona kwamba uko umuhimu wa kuwa na udhibiti zaidi wa hili ziwa ili tupate uendelevu wa hii rasilimali. Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana kwamba umeona aina ya samaki tulionao humu, lakini tunao dagaa pia. Na sasa hivi soko letu kubwa Mheshimiwa Rais, ukiacha hili la ndani na hili la nje, soko kubwa sana ni Kongo. Wanachukua samaki wengi sana kutoka hapa kwetu na wanakwenda kuuza kule Kongo. Ndio Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima usiondoke, tunaomba picha maalum kabisa. Background inakuwa ni samaki. Background inakuwa ni samaki. Tena wataalamu wa picha mtaweka vizuri ili kuhakikisha kwamba picha hiyo inatoka vizuri ya Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Ili kesho katika vyombo vya habari na baadaye tu katika mitandao ya kijamii. Hizo ndizo rasilimali zinazopatikana katika ziwa letu, Ziwa Victoria. Makofi mengi jamani kwa Mheshimiwa Rais. Vijana, makofi mengi huko kwa Mheshimiwa Rais.